Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. La'amruka man raziyatu faqdu malin wala shatun tamutu wala ba'iru walakin raziyata faqdu shakhsin yamutu bimautihi khalqun kathiru. Msiba si wa kukosa mali, badali ya pesa ni pesa nyingine, wala sikufiliwa na mifugo na hayawani, badali ya hayawani utapata hayawani mwingine. Lakini msiba ni kuondokewa na mtu, kuondoka kwake ni kufa watu wengi. Walokufa si yeye, watu walokufa ni sisi. Sababu yale mengi tulikuwa tukiyapata kupitia yeye huwa yamekatika na huwa yamekosekana. Pengine wakiuliza itakuwaje sasa, kama madaris hizi zitaendeshwa vipi, kama walimu mishahara itatoka wapi, kama boarding watoto chakula chao kitatoka wapi, kama wale watu walikuwa wakionyesha mkono familia zake na rahimu zake, je, sasa atakayekutusaidia ni nani? Kwa sababu tunavyomjua yeye na tabia yake, aweza kununua nyumba na sio aweza hununua, lakini hanunui kukaa yeye, atanunua, ataacha mtu wake akae pale na kumwangalia, wahapate faida kwa ile kawaida. Watu hununua, ukodishe, upangishe, ufanye duka, ufanye nini, lakini hukodisha kuwafaa watu wake, na amefanya mahali pingi hivyo, tunajua sisi ameyafanya hayo. Na yale ya kukua pesa zake alikuwa akipata akitumia walimu, si mambo hata kwa mimi nimesikia, tulikuwa na yeye na mwenye kutuma pesa ni mimi kwa simu yangu. Bana, pesa usinipe mimi, pesa yangu tuma mtume fulani kadhaa, mtume fulani, una namba fulani, kama huna chukua, mtume fulani kadhaa. Nilikuwa nikituma mimi kwa muda miaka hiyo miwili, mtume fulani na fulani na fulani na fulani. Wana shida na wana tabu kiasi hicho. Kwa hivyo alikuwa ana fungu kubwa. Na kwa nisba ya Madrasati Nur al-Islamia Mambrui, ana mchango wake mkubwa ameutoa pale, na mchango wake hatukwenda kumuomba wala kufuata. Amesema najua kuna kesi na kesi inahitajika mambo mengi. Sasa Shabihi, kesi ya Madrasati Nur tuwasaidie nini? Usirudi nyuma wala usiche wala usiogope, kuna mahitaji ya kuisukuma hii kesi kwenda mbele. Basi wewe niambie, na mimi wewe nakuamini, najua nitakupatia wewe kitu kitafanyika. Niambie kama kwa sasa hatujahitaji, lakini ikifika mahali tutahitaji, sasa nitakupigia simu, na kama simu sikupati ofisi yako naijua, nitakuja ofisini nikwambie. Na naam, alitusaidia kiasi kikubwa ndani ya kesi, kwa sababu ni moja ni mchango wa ile madrasa kupatikana ushindi mmoja ni yeye. Ni kiasi kikubwa angekuambia alichokifanya, na hicho kiasi alichokifanya, nilibeba hizo pesa ni mimi, si mtu mwingine. Mimi ndio nimebeba hiyo pesa, lakini zikija mkononi mwangu nikazikabidhi mimi, na alhamdulillah pia ile jambo halikuanguka. Maana ningekuwa nimeumia kwa nimedhamini kufanya jambo kisha lisiwe. Alhamdulillah mambo yakaenda vizuri. Ana mchango mkubwa. Na ule ujenzi mpya uliojengwa Madrasati Nur hii ni mpya ya sasa, ana mchango, alishikana na kamati kwenda kwa mzee wetu Sheikh Salim bin Ahmad Bajabir Mombasa Mtamboni, kazini kwake kule Kitui Flomila, kwenda kuomba msaada tujengewe Madrasati Nur. Yeye ni mmoja alifuatana na kamati na alikuwa ni mzungumzi kwa kina mzee wetu kina Abdallah Ahmad Abdul Sheikh, walikuwa wako pale kina Mzee Swaleh Abudi, ile kamati ilienda kule. Kwa hivyo yali alichanga ile madrasa iliyojengwa, ana mchango, ile kesi ana mchango. Na lingine akanambia, wewe kutoka umeingia pale madrasa, mbona hufanyi hafla? Utafanya lini hafla yako? Utaka na hafla basi Nur tuione mfanye hafla na nyinyi. Kabisa sasa haraka, sisi twende pole pole tu. Kia tukufanya leo tutafanya kesho, kesho mwaka huu mwaka ujao. Muhimu kwa kuendelea tu. Na ikiwa tukufanya ifika katika shahada Tutafanya, si hata kufanya kwa shahada mara kila kwa kata shahada tukifanya hafla tutosha sisi. Hatuna haja za hafla za kila siku. Asema bana la, mimi nataka mwaka huu mfanye hafla. Na kama pengine jamaa waogopa flus, pesa, wewe utaniambia mimi ni hafla ya karibu pesa ngapi na zawadi ya karibu pesa ngapi? Utaniambia mimi tu. Mimi nataka ufanye mwaka huu utafanya. Mimi niko nyuma yako. Usiulize kitu kama tu wewe niulize mimi unataka kitu fulani kiasi hicho. Sasa ukumbuke ana markazi yake Minjila, ana markazi yake Mnarani, ana markazi yake Lamu Badru, ana markazi yake Kipini, zile zake zaidi. Lakini ana huku pia nako afanya nini? Akuangalia. Kwa hivyo alikuwa ni macho yeye ya Badru, alikuwa ni macho ya Kipini, alikuwa ni macho ya Mambrui, yeye kwa pamoja kimacho yake angalia kila mahali. Alikuwa ni macho ya kuangalia wapi? Mnarani. Na yeye sipo husema, yeye hufanya. Qaulun bima qala rijalu faulu, kinachosema yeye hufanya. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemwafikia kuweza kutembea nyendo za wazee wake. Alhamdulillah. Na ukiangalia mambo ya Lamu yanayofanyika takriban yote ya Mkomani ni yeye. Au Said yote ukiangalia ziara ya Bamwenye ni yeye. Ukiangalia istiradhi ya Badri ni yeye. Ukiangalia ziara ya baba yake Al-Allama Sayyid Ahmad bin Allama Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali ni yeye. Yeye ndio kila kitu, na Kipini ana mkono wake mkubwa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mmoja mkubwa. Na upande wa ilmu, basi ilmu yake ni kubwa sana. Hata wakati tulikuwa tuenda naye kitambo, wakati mmoja tuenda safari ya Tanga katika hafla ya Shamsul Maarif, na yeye akasema bana, huku kwetu pwani wanavyuoni wako wengi, na alhamdulillah watoto wa tarika ndio waweza kutunga mashairi ya Kiarabu. Mawahabi hawawezi fanya hili sana ya kutunga mashairi ya Kiarabu, lakini watungaji wetu wengi kutunga kwa bia ya Kiswahili, kama mashairi yatakayotunga kwa bia ya kimashairi. Kwa hiyo nyingi zilizoko kwa huku ni shiru ulamai, si shiru shuarai. Watu wengi fanya nini? Kutunga. Na ni kweli hata leo kumsikia mzee wetu Alimamu Rahil akisema haya mashairi yana kazi kutunga. Yangekuwa haya mashairi yetu kama haya jamaa kwenye matatu zile zinazoimbwa zile, angekuwa na madiwani mengi mimi ya mashairi, lakini huwa zina kazi kukaliwa. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu la kumuombea ni amweke pema pamoja na wema, la kumuombea ni kuweza marakizi zake zizidi kunawiri na kuendelea, la kumuombea ni watoto wake washike ile ile hatamu ya baba yao, waendeshe mambo ya baba yao. Na naamini mimi ndugu yetu Al-Allama Sayyid Abdul Qadir ni mtu mwerevu sana, mengi atakuwa shaambiwa watoto wake. Ni mtu mwerevu sana, yeye huona leo kwa kabla ya juzi, washaiangalia kule mbele kuna nini, mambo yake mengi huwa ana mipangilio. Kwa hivyo alhamdulillah. Na juzi nilikuwa na Ustadh Warari Masjid Jami, akanambia ustadhi, bwana huyu mtu ni ajabu, sisi tunafanya hijra kila mwaka Malindi ya mwaka mpya, yeye na Ustadh Yusuf Zamzama. Ndio kuona Zamzama ametoa mashairi makali hapa, ana mchango wake hutupa, lakini mara hii asa kidogo mambo si mazuri, nichukueni mahali popote ufanye haya mambo, kisha mimi nitaikava ile nafasi. Sasa basi ameondoka duniani katika wasia mmoja ya kwa kina Warari na Ustadh Zamzama wapewe ile fungu lao lile la hijra, hiyo deni waliochukua na alioahidi yeye walipwe. Akasema pia hilo alhamdulillah, sisi watoto wake wametulipa hiyo ambayo kwamba ni ahadi ya baba yao. Angalia zile ahadi, maana amefanya na amefanya, alhamdulillah, na amefanya. Na katika huja uko humwezi mijadala ya kupambana na mashia au kupambana na mawahabi kwa harudi nyuma, Akamwambia toa bana vitabu hivi vya kupambana na mawahabi na mashia, andika hata kama makalati yako yatasaidia watu, bahthi yako. Sema tafanya, tutaangalia, tutafanya, usijali, time pata time kama ni kitu muhimu sana, kwa sababu yeye alikuwa ni hodari sana kwa masala haya ya mijadala, kupambana na mawahabi, kupambana na mashia, mpaka wao kwa kimuogopa, kwa sababu wakati wa mjadala uliotokea Jacksoni watu kuzungumza masala ya maulidi na talqini na masala ya hirizi, watu wakatagua kila mtu maudhui yake. Yakasema hii masala ya hirizi niachieni mimi. Kwa kila mtu kwa kiogopa. Sasa wewe ndio na mawahabi kwa mambo ya hirizi, na kwamba man alaka tamimata fakad ashraka, mambo makubwa haya. Lakini sasa niachieni mimi, nitajua nitapambana nao vipi. Na naam, alichukua nafasi hii na akaeleza tamima nini na hirzi ni nini. Tamima ni kitu gani? Kwa hiyo lugha ya Kiarabu nyinyi wachenga, tamima sivyo mnavyofahamu nyinyi. Nini tamima na nini hirizi? Akafahamisha mpaka wale mashehe upande wa pili wakasikiwa kusema, wakasema hivi, kwa kuwa hawa jamaa watu wa tarika makhurafa wakitaka jambo basi hata la haramu huwa ni halali. Muhimu tu ile jambo wawe walitaka. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa elimu zao, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zao, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa siri zao, Mwenyezi Mungu awainue daraja zao, Mwenyezi Mungu akutanishe na wazee wao, Mwenyezi Mungu awahifadhi familia yake na jamaa zake na watoto wake na kila aliyokuwa karibu na yeye. Mwenyezi Mungu ainue twarika, Mwenyezi Mungu atulete badali iliyokuwa nzuri, iliyokuwa kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa afu.